Yaani hapo ulipo aibu imekuingia. Oh. Mwanamume mzima umetayuri. Unajua umetayuri? Haya bwana wewe kunjazia watu leo usiniulize kwanza mke wangu kilichotokea, eh? Kuniletea watu kusema mimi natembea na yule mheshimiwa mume wangu. Lini mimi uliniona natembea na mwanamume mwingine zaidi yako tangu umenioa? Eh? Au tu wewe unakurupuka huko na mambo yako huko unakuja unanizushia mimi natembea na yule mheshimiwa. Lini uliniona mimi natembea na yule mheshimiwa? Una kithibitisho gani wewe?
Mimi sijatayari wewe. Mimi nimetamalaki. Hii si siasa.
Kwa hiyo kama ni siasa,
mchezo mchafu.
Kwa hiyo mchezo mchafu ndio ukachezee kwangu sasa.
Unajua mke wangu kuna kitu hujakijua. Siasa tekniki. Kosa la beki goli. Mwenzio akikosea pale pale unatakiwa utumie kosa lake vizuri, ulitumie vyedi, ulitendee haki ili kujiwekea wewe mazingira mazuri ya kuchukua ushindi. Ndio maana nikafanya vile. Wewe ulichotakiwa na wewe ni kunata na ile biti. Ungemlukia hata ungemkumbatia ili kunogesha ile picha.
Yaani mimi nasema hivi kila siku. Hata wewe unasema sijui siasa inakuhitaji, sijui inakufanya nini. Yaani kama vile tu hawana hata akili na wao pia.
Sasa kwani mimi nina kasoro gani mpaka nisiwe? Wenzao wananipenda, mimi siasa hainitaki. Eti hainitaki. Wenzao wananipenda, mimi siasa siitaki. Yenyewe ndio inanitaka mimi. Kama ulikuwa hujui.
Sasa ninachokwambia ni hivi. Hiyo mizinga yako unaitengeneza safari hii, sijui unasema kuna mzinga unaotengeneza. Yaani mimi usinihusishe kabisa. Yaani usinihusishe kabisa. Unajua kabisa? Yaani mimi sihusiki kabisa. Fanya mambo yako huko lakini usinihusishe mimi. Wako mheshimiwa utakuja kuwa wewe.
Yule nikwambie sasa nilichokifanya kama ulikuwa hujui ni kitu kikubwa. Ni kitu ambacho mimi kinaenda kuniongezea mi credit kibao.
La.
Kwa sababu hivi tunavyozungumza ujue Insta inanuka vo. Ngoma imekiki ile ile inavyotakiwa ikiki. Picha linaanza Mange kasha post. Na Mange yule sijui anaandika caption na jopo yule. Maana jinsi alivyoandika ule caption utasema alikuwepo eneo la tukio unaambiwa. Haya, akimaliza Mange Juma Lokole kaniambia anasubiria ya Mange ipoe apandishe yeye. Na si unawajua watu wa design ya Juma Lokole walivyokuwa na maneno kuntu. Anasubiria ya Mange ipoe na kwambia. Wakati huo Dudubaya naye yuko sabu hivyo. Dudubaya sabu akimaliza Juma Lokole imepoa anaingia yeye. Dudubaya. Konki Master. Haya, ikimalizika hiyo nikiona Swahili linapoa naunda bomu jipya. Niko na master plan wangu Famovich Famonga, Fadhili Mohamed Mganga. Yaani wewe unachotakiwa kufanya sasa hivi, zima TV, zima redio, usisome gazeti, tukutane Insta.
Sikiliza nikwambie. Ninachorudia ni hivi. Wewe katengeneza mikakati yako unayotengeneza lakini mimi sihusiki. Na huyo Famonga wako.
Famonga ndo mpango mzima. Mimi namtegemea Famonga katika hii mikakati.
Nakwambia hivi kuna jambo. Itakuwaje kuna kitu mnafanyana nyinyi?
Afu wewe mbona unarudia hivyo nje huku unaongea afu kwa sauti kubwa una shout wewe. Hebu ingia ndani. Ingia ndani bwana. Thubutu. Gusa uone. Ingia ndani. Ingia ndani unaona gani? Jinga wewe. Famonga unaongelea huku, mimi naweza nikafanyana naye nini kwani?
Kimji, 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 Kimji.
Karibu mheshimiwa.
Asante.
Chama chetu chetu chama chetu wenyewe, hakina mtu mwingine.
Kabisa.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wananchi kwa kukusanyika kwa wingi. Nadhani siku ya leo tupo hapa kwa ajili ya swala moja. Nadhani wote mnamfahamu Bwana Kimji. Ndio. Ndio jamani? Ndio. Na mnajua kwamba ni mgombea wetu ambaye anagombania katika chama chetu, si ndio jamani? Ndio. Lakini hapa katikati mgombea pinzani Bwana Kinana aliweza kumteka Bwana Kimji na kwenda kumficha sehemu isiyojulikana. Na vile vile baada ya mimi kupita nyumba hadi nyumba, door to door, kuwaambia watu kuhusu Kimji kutekwa, na mimi pia nilitekwa. Nikafichwa pamoja na bwana nani? Bwana Kimji. Lakini kilichosaidia, kwa sababu mimi na Bwana Kimji wakati tupo wadogo tulishawahi kwenda jeshini.
Kilichotuokoa ni wanajeshi wetu, tuliweza kuklo na kutoka eneo tulilotekwa. Khimji oye! Kwa hiyo tulichofanywa kule sisi tunakijua na tunahitaji wananchi mkijue tulichofanywa kule, si ndio? Maana miili ni yetu wenyewe, lakini hatutoweza kusema mpaka uchaguzi uishi. Na ili tuseme huyu bwana akae madarakani, tutatoa siri. Na alama tunazo, alama tunazo, alama tunazo, makovu tunayo, tutasema, si ndio bwana?
Mmepata.
Kwa sababu miili ni yetu wenyewe. Sina la kuongea kwa sababu naongea kwa roho inaniuma sana. Mheshimiwa, you are welcome. Nani?
Khimji, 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 Khimji.
Asanteni sana kwa mapokezi yenu. Asanteni mlivyojaa kwa wingi. Hii inaonyesha ni jinsi gani mimi nilivyo mtu wa watu. Asanteni sana kusema za ukweli. Awali ya yote nipende kumshukuru mtu wangu, askari wangu, mpiganaji wangu Bwana Fadhili Mohamed Mganga Famonga. Asante sana Famonga. Umefanya kazi kubwa. Kupata watu wengi kiasi hiki si jambo dogo ati.
Sana. Nimetumia nguvu.
Asanteni kwa kuitikia wito. Moja kwa moja mimi ningependa kuwaahidi vile vitu ambavyo vinatekelezeka, lakini kwanza ningetaka kujua itawezekana ama haiwezekani.
Itawezekana.
Akina mama hapa mbele mtanipa?
Tunakupa.
Akina baba huko nyuma mtanipa?
Tutakupa kula.
Sawa sawa. Asanteni sana. Moja kati ya vitu ambavyo nitaviahidi na vitatekelezeka ni kwamba unajua mimi sitaki kuumbuka kama kilichomtokea mpinzani wangu.
Kabisa.
Yeye aliahidi vitu vingi ambavyo ni vigumu, matokeo yake kashindwa, ameambulia fedhea na aibu kilo 10.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sitaki kijitokeze hicho kitu kwangu.
Ndio.
Nitakapoingia madarakani, cha kwanza nitakachokifanya, kwanza nitahakikisha vijana wote mnamiliki boda boda. Kwa sababu mimi nina michannel hivi ya watu wa boda boda hivi kibwena.
Nazungumzia YouTube au?
Sio channel za YouTube.
Ah, sawa.
Channel yani watu naofahamiana nao ambao wanamiliki vyombo vya moto.
Tuendelee.
Vyombo vya moto. Channel za vyombo vya moto yani. Kwa hiyo vijana wote mtapata boda boda. Hilo ni mosi. Pili, wakina mama wote. Najua wakina mama michezo yenu ni ya upatu hii. Mnacheza sana upatu. Kwa hiyo nitakachokifanya nitawapa mitaji kwa ajili ya kujiendesha katika hivyo vikundi vyenu. Hilo ni pili. Hilo ni pili. Lingine, wakina mama, kama ukiwa na sherehe, najua nyinyi mnakuwaga na masherehe sherehe mengi mengi kama matunda. Kwa mtakapokuwa na masherehe, labda mwanao anatoka jando au mwanao anatoka mwali au mwanao anaoa au mwanao anaolewa, nioneni mimi. Nitasimamia shughuli nzima mwanzo mwenga.
Asante mheshimiwa, asante mheshimiwa.
Kwa hiyo masuala sijui ya sufuria za shaba, sijui pilau, wali mweupe, biliani, vyote ni mimi.
Asante.
Na vijana, mimi nikiingia madarakani nyinyi mnapiga kitonga, kitonga cha uhakika, yani ile anateleza. Kitonga kikubwa, mtaoa bure.
Sawa sawa baba, tena baba, shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo.
Umeipenda hiyo eh?
Sana sana baba.
Huo mbona mwanzo? Mimi nikiingia badala kuoa bure mwanamke mmoja mnaoa wanne wanne.
Tuko wengi wanawake.
Hiyo inawezekana kwangu tu. Basi hapo pamfai mtu mwingine, niwekeni mimi. Simtafurahi jamani ndugu zangu? Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mniweke eneo sahihi kwa wakati sahihi. Hakuna kisichowezekana.
Kabisa.
Nia ninayo, sababu ninayo, nguvu ninazo, uwezo ninao, elimu ninayo.
Kweli. Makofi kwake jamani.
Suti ndo kama hivi nabadilisha kila kampeni.
Tena. Mheshimiwa oe. Oe.
Hivi.
Kuna kitu umesahau.
Ah, kondomu.
Kondomu.
Sasa. Nani sasa ndugu wananchi. Unajua katika kijiji chetu tupo wachache. Tupo wachache sisi. Mimi nataka kijiji chetu hiki tuwe kama katika ile nchi ya Mao Zedong, China. Wachina wako wengi. Kwa nataka tuwe wengi ili tuweze kujitosheleza katika kijiji chetu sisi wenyewe bila kutegemea misaada kutoka vijiji vya jirani na mijini.
Kabisa.
Mmenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hivyo basi, haya masuala sijui ya uzazi wa mpango sijui nini, tuachie wenyewe huko kina Beckham.
Fursa hiyo. Fursa.
Sisi hapa ni mwendo wa kujazana. Ndio maana hata katika maandiko ya Mungu anasema enendeni ulimwenguni mkajazane.
Kabisa. Kweli. Kimji juu.
Mmenielewa?
Kabisa.
Safi. Sasa basi, haya masuala ya kutumia kinga sijui nini nini hatutaki. Marufuku katika uongozi wangu. Kwa hiyo badala yake hizi kinga zote tunazichukua, tunawapa watoto sadaka lawe wafanye mapulizo ya nani maputo. Ninarudia tena kusema hapo hapamfai mtu mwingine, niwekeni mimi.
Kabisa.
By the way, polisi wote mimi nawasifu jinsi wanavyokwenda sahani moja na wahalifu.
Umepita.
Nitahakikisha kila mmoja ninampatia trekta. Nadhani hiyo kidogo itasaidia kunyanyua sekta. We acha tu, mtafurahi nyinyi. Baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru kwa kunisikiliza, kwa kuwa nami mwanzo mwenga, mwanzo mpaka mwisho. Asanteni sana. Mlango wa pepo mnauona, mlango wa pepo mnauona.
Kabisa baba.
Maana sio kwa kunisikiliza huko.
Makofi kwa mheshimiwa.
Speech nimepatia.
Vile vile kama nilivyokuandikia.
Asante.
Tuna imani na Kimji. Oya, oya, oya. Kimji kweli. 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 Kweli, kweli, kweli kabisa. Kimji kweli. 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 Kweli, kweli, kweli kabisa.
Mtanipasua kichwa.
Pole mheshimiwa.
Nadhani nimeweza kumuelewa mheshimiwa alichokuwa anakisema. Sera zake alizoziongea ni sera zenye nguvu na sera ambazo zinatekelezeka kwa muda mchache sana.
Kabisa.
Kimji oye!
Oye!
Ukizingatia mgombea wetu ni bado modo, kwa hiyo atanenepa akiwa mikononi mwenu wananchi, si ndio jamani?
Ndio.
Nadhani mgombea alopita Bwana Kinana aliahidi vitu vingi sana. Alituahidi atatujengea hospitali, lakini matokeo yake akajenga dispensary.
Ndio.
Unaenda dispensary, baada ya kupewa dawa unapewa vidonge umeze. Kweli vidonge vinapitaje hapa?
Kabisa. Uonevu. Kweli.
Tukamuomba alete chekechea, matokeo yake kaenda kuleta nasari. Tukapigana na nasari, kaleta kindagate. Ndio tulichomuomba jamani?
Hapana.
Umeona? Tukaja kumuomba shule ya msingi, katuletea primary.
Kweli.
Anatuona sisi hatuna akili.
Kabisa.
Mheshimiwa, are you crazy?
Ndio.
Anakufuru.
Tukaja kumuomba atuletee shule ya sekondari, kaleta olevo. Tumemwomba shule ya university, kaleta chuo. Mheshimiwa, are you crazy?
Analeta madrasa.
Eti afu bila ustazi. Akatuahidi analeta bahari, mwisho wa siku anatuletea visima. Sisi kweli kweli kweli, alituahidi analeta wezi vijijini, matokeo yake hata kukabwa tukabwe.
Kweli. Uonevu. Kufuru.
Ni moja ya ahadi feki alizotoa.
Kweli. Kweli.
Mheshimiwa, uko sawa?
Asante sana, asante sana.
Yaani naongea mpaka naumia. Naumia kabisa ndani ya moyo, kwa sababu alivyotuahidi havipo, lakini na imani mkimpa Kimji kila kitu kitakaa sawa.
Pole baba.
Kwa kuongea hayo, nadhani hapa nitaongea mpaka kesho, jinsi gani nilivyokuwa na uchungu, jinsi gani nilivyokuwa na uchungu na wanakijiji wangu.
Pole pole.
Cha msingi mimi naomba uchaguzi uwapo, naomba tukampe Kimji. Tiki kwa nani?
Kimji.
Tunafanyaje?
Tunachinja.
Bwana Kimji, jimbo lako baba.
Asante.
Yaani kwa 100%.
Asante.
Usione aibu, hao ni wananchi wako.
Tuna imani na Kimji. Oya, oya, oya.
Washamaliza?
Wamemaliza mheshimiwa.
Naona unaonea aibu wananchi wako.
Ndo nilivyo. Ndo nilivyo.
Baada ya nyimbo hiyo mheshimiwa, naomba tukutoe na nyimbo maalum tulioiandaa toka mwanzo wa kikao chetu. Nadhani tulikaa kamati zaidi ya siku 3 kuchagua nyimbo ya kukutolea wewe, ipi itakufaa mheshimiwa kutokana na uwezo wako. Nyimbo tulichagua ni hii hapa. Mwaga maji tucheze kama mbali. Mwaga maji tucheze kama mbali. Mwaga maji tucheze kama mbali. Mwaga maji tucheze kama. Tunaondoka tena jamani. Mwaga maji tucheze kama mbali. Mwaga maji tucheze kama mbali.